Kwenu, maanake kuomba kwenu, maanake huwa mnaomba, lakini sasa kwa sababu ya hali fulani, kwa sababu ya makasiriko fulani, kwa sababu ya mkokoro fulani kwenye maisha, kwenye ndoa, sasa mlikuwa mnakuja pamoja, hamuji pamoja kuomba tena. So maanake hiyo hali ambayo ni ya mkokoro imezuia nyinyi msiombe pamoja, na nyinyi wenyewe pia mmezuia msija pamoja kuomba, kwa sababu mngekuwa wazuri wakati mkokoro ungekuja, mmoja angenyenyekea na kuomba msamaha. Haleluya! Hata kama amekukosea, naweza kumwambia na samahani, kuna uwezekano nimekukosea. Mwambie tu samahani, samahani nimekukosea, na tusonge mbele na tuendelee kaa pamoja na tuendelee kutembea vile tumekuwa tukitembea. Lakini shida ni kwamba tukishakwaruzana, unasikia mtu amenuna, aongeleshi huyu, aongeleshi huyu, siku ya kwanza, siku ya pili, wiki inaisha, jamaa, kila mtu analanga kivyake, hakuna kuomba, hakuna kusoma neno pamoja. Ni kwa sababu sisi, so maana Mungu hawezi shuka akawaambia rekebisheni. Mungu anashuka? Mungu hawezi, hakuna siku Mungu anashuka awaambie ndugu Charles, nendeni msameane na mke wako. Aha, amepeana neno. Hili neno ndio Mungu sasa ananena kwenye neno lake. Si ameshapeana maelekezo. So kama wewe hujasoma neno ukaelewa neno, mtabaki kukorofishana. Lakini kama umeelimisha nia yako, una ufahamu, una maarifa kuhusu ufunuo wa neno la Mungu, maanake utakaa chini, utanyenyekea. Kabla utanyenyekea na utaenda kwa mke wako, utamwambia kwamba samahani, naomba tusonge mbele. Na furaha itakuja. Jioni ikifika, tutaomba pamoja, tutaenda kuomba pamoja, tutaenda kuombea mgonjwa pamoja, tutaenda kueneza injili pamoja. Haleluya! So Kristo atuwezeshe na zidi kutusaidia katika hiyo hali. Amen. Tuombe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, tunakupa sifa, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako uliojaa. Tumejifunza neno lako jioni ya leo, tumebarikiwa na macho ya mioyo yetu yanazidi kutiwa nuru. Asante kwa ajili ya ufahamu wa kweli. Asante kwa kuwa neno lako linazidi kuwekwa wazi katika nia zetu na kujiona kama Baba unavyotuona kupitia Roho wako katika neno lako. Tunakupa sifa maana Yesu unatukuzwa ndani yetu na sisi tunainuliwa ndani yetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja, maana utukufu na sifa Baba tunakupa wewe uliye hai. Tunajua kwamba milele na siku zote Bwana umetufanya kuwa watoto wako. Umefanya makao ndani yetu, mwana wa Mungu aliye hai. Tuna furaha siku zote, tuna furaha siku zote, tuna furaha siku zote kwa sababu Bwana umetenda ndani yetu. Tunatembea, sisi ni wana wa nuru, tunatembea na uzima ndani yetu, tumeurithi ufalme. Baba, asante kwa kuwa wewe ni Bwana. Tunajiona katika neno la uzima, tunajiona katika nuru, tunajiona Bwana katika wewe. Hatujitazami tena kwa mwenendo wetu, hatujitazami tena kwa jinsi ya mwili, bali tunajitazama katika neno kama kioo chetu Bwana. Yesu ni asante, maana umetamalaki, umetukuka, umetukuzwa ndani yetu. Tunashukuru Bwana, asante kwa ajili ya huduma, tumebarikiwa, tumetukuzwa milele yote. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Amen.